Benjamin ameenda mahakamani kupinga pamoja na mtoto wetu mkubwa. Sasa nilishtuka. Kwa kweli nilishtuka sana kwa sababu huyu ni shemeji yangu. Ningeona kwamba kama shemeji angekuja hapa nyumbani akaniambia kuna hili na hili na hili kwenye familia, hakuna haja ya kwenda mahakamani. Tunaenda kugombania nini mahakamani? Vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukavizungumza. Ni nini hasa hasa ambacho kinasumbua? Lakini tuyaache hayo yote. Kitu ambacho kimenikwaza na nilichokuwa nazungumzia hapo kwenye tweet ni kwamba baada ya kufika mahakamani, na pengine labda nisingependa kuongelea sana kiundani mambo ya mahakama.
Yeah.
Na wewe kama uko kwenye media unaweza ukafuatilia ukafahamu zaidi haya ambayo mimi nataka kukwambia, lakini unajua ukienda kupinga inabidi ueleze sababu ya kupinga kitu. Sasa kuna maneno ambayo yamezungumzwa ambayo yamewekwa ndani chini ya kiapo ambayo yamezungumzwa na kaka wa marehemu, ambao kwa mimi ninavyomfahamu mume wangu, kwa jinsi alivyojiheshimu, kwa jinsi alivyoishi na watu, kwa jinsi alivyoishi maisha yake mpaka siku ya mwisho. Mume wangu alikuwa yupo kazini mpaka kabla tunasafiri, maana tulisafiri wakati wa likizo ya watoto. Alikuwa anafanya kazi zake, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaheshimika na alijali sana jina lake. Alipenda sana kulinda heshima yake. Maneno aliyozungumza katika vile viapo ambavyo viliwekwa kule mahakamani ni maneno yanaumiza sana. Na mara nyingi sana unajua vitu vikitokea watu wanakushauri nyamaza, ukae tu kimya, yatapita na kadhalika. Lakini inafika mahali naona mume wangu yuko kaburini, hakuna mwingine yote wa kuweza kumtetea zaidi yangu mimi. Na kwa bahati mbaya singependa kuyarudia hayo maneno, yanaweza kutafutwa maana mafaili yako mahakamani kwenda kuangalia aliyosema, lakini kuna maneno ambayo nisingetarajia hata siku moja kutamka kwa mtu ambaye amefariki, lakini kutamka maneno ambayo sio sawa na sio ya ukweli. Kwa mimi hivyo ni vitu ambavyo vimeniumiza sana. Mambo labda ya kupinga isiwe hivi ama iwe hivi, it's okay, naweza kuelewa. Lakini kwenda kumzungumzia mtu ambaye amefariki maneno ambayo sio sawa, mimi kwangu ni kitu ambacho kinaniuma sana.
Okay.
Ndio.
Na familia ya marehemu hata kwako pia imekuwa mkipendelea mambo yenu yanakuwa privacy, mnaweka kwenye siri zaidi. Haudhani kama kuandika kwenye Twitter kilichotokea kingeendelea labda kuharibu uhusiano wenu au kuharibu vitu ambavyo mlikuwa mnavyo kwenye process?
Unajua Millard, ukifika mahali familia mkao mmeenda mahakamani, uhusiano huo haupo.
Okay.
Kawaida kibinadamu ama kifamilia, kwenda mahakamani ni kitu cha mwisho kabisa. Wakati mmeshajaribu kukutana, labda tumetafutana tukashindwa kukutana. Nisijizungumzie mimi maana mimi sikuenda mahakamani. Walitangulia wao kwenda. Ni kwamba ningekuwa labda nimetafutwa nikakataa, wakaja watu wakazungumza na mimi tukakaa mezani nikakataa. Yaani unajua mahakamani ni swala la mwisho kabisa. Na mimi ninavyolichukulia mpaka watu waende mahakamani, ina maana huo uhusiano haupo. Sina tena uhusiano. Na kuhusu kwenda public, kama nilivyokuambia, swala la kwenda mahakamani ni swala public. Kwa sababu hata wewe leo ukiamua kwenda kule mahakamani, unaweza kwenda mahakamani, unaweza kuandika ulichokiona, unaweza kukizungumzia utakachokisoma. Kwa hiyo hakuna tena siri. Kama tulikuwa tunapenda vitu vyetu vikae ndani, tungeyazungumza ndani bila kuenda mahakamani.
Okay.
Ndio.
Tusaidie pia kwenye hii. Kuna ukweli gani kwenye documents ambazo zilivuja kwenye mitandao, sijui kama uliziona na wewe, zikionyesha mzee amekupa upendeleo wewe na watoto wako, watoto ambao mlikuwa nao pamoja kwenye mirathi, na hizo documents zilimuonesha pia dada yako yumo ndani. Zina ukweli? Kuna ukweli wote?
Okay. Naomba nikurudishe nyuma. Unajua mume wangu alikuwa na mara nyingi sana alikuwa anatumia hili neno. Alikuwa anasema hasa ilikuwa ikitokea maneno baada ya sisi kuzaa watoto mapacha. Alikuwa anasema mimi watoto wote ni wa kwangu. Awe amezaa Jacqueline, awe amezaa Messi, awe amezaa mtu yoyote. Watoto wangu nahesabu nina watoto wanne, mmoja ni yule watano ni marehemu. Watoto wangu wote ni watoto na wote wana haki. Kama vile ambavyo watoto wangu wakubwa niliwasomesha, nikawapeleka shule, nikawasaidia mpaka wamekuwa watu wazima, ndivyo ambavyo nataka haki hizo hizo wazipate watoto wangu wadogo. Kama ambavyo nawapenda watoto wakubwa, ndivyo hivyo hivyo ningependa watoto wangu wadogo wapate haki zote ambazo wanatakiwa za msingi. Sasa tuzungumzie kuhusu WOSIA. Nimeshai kuulizwa mara nyingi sana kuhusu WOSIA, of course sio public na watu private. Na pengine kwa sababu huo WOSIA ni wa marehemu, nisingependa kumsemea sana yeye, lakini mimi nitasema tu ambacho mimi nakijua kutokana na mazungumzo ambayo tulishai kuzungumza mimi na yeye kama mke na mume. Baada ya kutengana na mke wake miaka mingi, mimi nilipokutana naye alikuwa ameshatengana na mke wake nadhani karibia miaka 10.
Okay.
Na aliniambia kwamba ameshaikuwa na mahusiano na watu wengine baada ya kutengana na mke wake. Mimi tulikutana mwaka 2010. Na baada ya hapo walikuja wakapata divorce. Sawa? Namna alivyokuwa anazungumza, alikuwa anasema kwamba baada ya yeye kuachana na mke wake waligawana mali kama ambavyo watu wanagawanaga mkiwa mmeoana. Na kiufupi tu niseme, kwa mfano labda mke wake alichukua 50% yakabaki na 50. Mama ambaye ni mke wake wa kwanza alikuwa amebaki na watoto wawili. Hapa nyumbani tuna watoto wawili. Alichokuwa akisema tu, alikuwa anasema sasa, kwa mfano Regina na Abdiel katika share ya mama yao, yani mama yao akiondoka ama mama yao alivyokuwa amezungumza kwenye mazungumzo ni kwamba hizo shares watazipata watoto. Of course baadhi ya makampuni ya watoto wakubwa tayari walikuwa na shares anyway, lakini pia zile shares za mama yao ni za kwao pia. Na hata alifariki ni za kwao.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wananiulizaga kwamba aliandika WOSIA ambao unawapa watoto wako kila kitu. Watoto wangu hawawezi kupata kila kitu kwa sababu watoto wetu wakubwa tayari walishapata shares ya kampuni hiyo ambao baba yao, baba wa Jaden na Ryan na baba wa Regina na Abdiel ni huyu mmoja. Aliyefanya kazi ya kuyajenga makampuni ya IPP ni mmoja, anajulikana. Ambaye amefanya kazi zote na kujenga makampuni mwanzo mpaka mwisho ni baba, ni huyu mmoja. Na watoto wakubwa walishapata shares tuseme. Mimi sijui kama hivyo ndivyo walivyokuwa nafikiria, yani wakati anaandika ule WOSIA, nazungumza mazungumzo ambayo tunazungumza kabla mimi sijajua masuala ya WOSIA wala chochote.
Okay.
Kwa sasa kwenye ule WOSIA, turudi kwenye ule WOSIA. Ule WOSIA uliouona unazunguka ndio WOSIA uliokuwepo. Ndio WOSIA ambao uliacha ofisini, ndio WOSIA ambao tuliufungua.
Okay.
WOSIA unasema kwamba share zake alizobakia nazo kwenye makampuni ambao alikuwa nayo kabla, wakati yuko kwenye ndoa na mke wake wa kwanza, ambazo hizo shares tayari 50, yani tuseme 50% wameshachukua watoto wakubwa. Alizobaki nazo yeye ziwe ni 40, ziwe ni 20, anawachia watoto wadogo. Hakuna chochote kinachonihusu hapo. Katika kila kampuni ambayo ni ya zamani, zote ambazo alizianzisha zamani akiwa na katika ndoa ya kwanza, shares zake alizobakia nazo baada ya kugawana na mke wake, ziwe ni 10, ziwe ni 20, ziwe 30, zozote alizokuwa nazo anawachia kina Jaden na Ryan. Umenielewa? Then makampuni yote ambayo alianzisha baada ya kutengana na mke wake, hayo sasa ndio amegawanyisha kwamba labda mimi nitachukua 30, Jaden achukue 30, Ryan achukue 30. Kwa hiyo katika vyote vilivyotokea ni kwamba hata kwenye swala la urithi ama mimi haki kama mke nimepata katika zile tu ambazo zilipatikana baada ya yeye kutengana na mke wake.
Oh.
Yeah.